Hey, mambo vipi mfuatiliaji wa Bora Kuliko Channel? Kama kawaida yetu, please naomba kwanza subscribe, kulike na comment katika mada mbalimbali tunazozitoa hapa kwetu. Lakini kikubwa leo naletea mada hii sana sana itahusu akina dada, lakini inaweza kukuta wewe au na girlfriend wako na vitu kama hivyo. Hii inahusu utajuaje kama wewe umeathirika ukeni au una vijidudu, umeona, au una malazi. Cha kwanza kabisa unatoka uchafu mwingi ukeni na unaambatana na kuwashwa au na vijipele. Ukiona unatoka uchafu ukeni mwingi unaambatana na kuwashwa au vijipele, hilo ni tatizo. Utakuwa na maradhi hapo ya bakteria au virus kwa hapo upo ndani. Kwa hiyo ni nzuri sana ukienda kwenda kumuona daktari. Lakini pia ukisikia maumivu wakati unavyoenda kukojoa au umeshaanza kumaliza kukojoa unasikia maumivu sana unapotoka haja ndogo, ujue kuna possibility kubwa sana una maradhi kwa ukeni kwako na imesababisha michubuko, ndio maana inasababisha wewe ukikojoa unasikia maumivu. Kwa pata ushauri wa daktari ili kusolve hili swala. Lakini pia kitu cha tatu kitachoweza kuonyesha hicho ni kutokwa na uchafu mweupe, unakuwa mweupe mzito kama jibini hivi. Umeona? Ukiona unatoka uchafu wa namna hiyo consistently, yani nakumaanisha mara kwa mara, ujue ni tatizo hilo. Pata ushauri wa daktari, nenda kwa daktari, jaribu kufuatilia, mueleze kwa ujue vitu vingine hivi, inabidi uwe muwazi kwa daktari. Lakini pia kitu kingine cha nne, kama unatoka uchafu wenye rangi ya kijivu au unakuwa na manjano fulani au mweupe, umeona? Au muda mwingine unaweza kuwa hata kijani, lakini pia unakuwa unaambatana na harufu kali sana, basi ujue umeathirika. Please fuata ushauri wa daktari. Alafu kuna ishara nyingine ya tano ni kutokwa na uchafu ukeni ambao ni endelevu na kwa kiwango kikubwa, yani kiwango ambacho sio cha kawaida. Kwa kawaida huko unajisafisha wenyewe. Sasa kutoka uchafu ni kitu cha kawaida katika uke kwa sababu unajisafisha. Lakini kama unatoka mwingi kwa muda mrefu na unakuwa endelevu, please muone daktari. Please, ni hayo tu nataka kushare nanyi leo. Please naomba msisahau kusubscribe, kulike na kushare page yetu hii hapa kwa ajili ya kusukuma gurudumu. Please.